Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, leo nimekuja na hadithi nyingine kabisa, hadithi ambayo ina faida kubwa sana na ina mafunzo makubwa sana na utapata ibra ndani yake kwa wale wenye akili. Hadithi yenyewe inasema akhraja al-Bukhari, hadithi kaitoa al-Imam Bukhari ani Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu qala, Anas ibn Malik Mwenyezi Mungu amwiradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jaani Jibrilu alayhi salatu wassalam fi ahsani suratan, siku moja alinijia malaika Jibrili alayhi salatu wassalam katika sura nzuri, katika umbile zuri alinijia mie Jibril. Tena Jibril huyo dhahikan, alinijia hali ya kuwa anacheka, mustabshiran, alikuwa na bashasha katika uso wake. Faqala, kisha Jibril huyo akaniambia mimi Muhammad, ya Muhammad, e Muhammad, al-aliyu al-a'la yaqra'uka salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusalimia, anakupa salamu. Wayaqulu, kisha Jibrili akamwambia Muhammad, Allah baada ya kukupa salamu ameniambia nikwambie hivi, inna likulli shay'in nasaba, Allah anasema kila kitu kina nasabu yake. Wanasabati qul huwallahu ahadi, na nasabu yangu mimi Allah ni Suratul Ikhlas. Allah anasema kila kitu kina nasabu, kila kitu kina ukoo, na mimi nasabu yangu ni qul huwallahu ahad. Mwenyezi Mungu akasema faman atani min ummatika Muhammad, mtu yoyote atakayenijia mimi Allah katika umma wako, qari'an, hali ya kuwa amesoma qul huwallahu ahad 1000 marra, amesoma hii sura mara 1000, basi alzamahu liwai wa iqamatu arshi, mtu huyo nitampa bendera yangu mimi siku ya Kiyama na nitamuweka katika arshi yangu. Mtu atakayenijia siku ya Kiyama hali ya kuwa alikuwa akisoma sana qul huwallahu ahad, Allah anasema atakupa bendera Allah siku ya Kiyama, na kisha sio kukupa bendera tu, atakuweka katika arshi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akasema wa shafa'atuhu fi sab'inan mimman wajibat uqubatuhum, na ikiwa mtu huyo nilikuwa nimemwandikia kwamba nitamwadhibu, basi mimi Allah nitamsamehe dhambi 70 na nitamsamehe adhabu 70 siku ya Kiyama kwa uwezo wangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma Ikhlas mara 1000, basi siku ya Kiyama Allah atakupa bendera, kisha bendera ile atakuweka wewe na bendera yako katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pia Allah atakusamehe madhambi 70,000 kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Usiache kusoma Ikhlasi hata kwa wiki mara moja tu, soma mara 1000, basi siku ya Kiyama utapata vitu vitatu. La kwanza, Allah atakusamehe madhambi yako. La pili, Allah atakupa bendera, na la tatu, Allah atakuweka katika arshi yake siku ya Kiyama na atakufutia adhabu 70 ambazo kazipanga kuadhibu wewe. Usiache kusoma sura Ikhlas mara 1000 angalau kwa wiki mara moja tu, basi utapata fadhila zote hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Usiache kufuatilia darasa zangu, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum wa